Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Kaka Wilfred Kidao, mwenyekiti wa kamati ya hamasa Kaka Haji Manara, wadhamini wetu wa timu ya taifa Tanzania Serengeti, kamati ya mashabiki na chama cha mashabiki Bwana Karigo, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, za asubuhi. Kwa upande wetu kama kamati ya hamasa ya wanahabari, kwanza tuwashukuru wa Tanzania kwa mwitikio mkubwa ambao tumekuwa nao kama nchi katika michezo ambayo imepita. Tulikuwa na kibarua kigumu cha kufuzu CHAN ambacho tumefanikiwa, tumefuzu, lakini pia tulikuwa na kibarua cha kuhakikisha tunafuzu katika hatua ya makundi ya kombe la dunia kufuzu, na tumefanikiwa kufuzu. Tuna mechi mbili ambazo zinakuja, mechi ya kwanza dhidi ya Equatorial Guinea na mechi ya pili tunacheza na Libya ambazo zinaweza kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika mwaka 2021. Na kwa kutambua umuhimu wa mchezo wa nyumbani, wito wetu kama wanahabari, kamati ambayo imekuwa ikihusika na hamasa kwa upande wa habari, tunawaomba Watanzania waendelee kujitokeza kwa wingi, tuiunge mkono timu yetu kwa sababu mchezo wa nyumbani ndio unatoa taswira ya mashindano mazima. Tukiweza kupata pointi katika mchezo wa nyumbani, tutakuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza hamasa na morali ya timu kuelekea katika mchezo ambao utafuata dhidi ya Libya. Michezo hii itachezwa ndani ya kipindi kifupi, kwa hiyo kuna haja kwetu sisi kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo huu wa kwanza ili kuweza kutengeneza hamasa na morali katika mechi inayofuata. Kwa upande wetu wanahabari, tumeanza rasmi kampeni ya kuhakikisha tunawapa hamasa wa Tanzania, wachezaji na timu kwa ujumla, ambayo tumekuja na kauli mbiu ya Twenzetu Tena 2021. Kwa nini tumekuja na kauli mbiu hii? Ni kwa sababu nchi yetu katika siku za hivi karibuni imepiga hatua kubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi, tumeweza kufuzu katika fainali za mataifa Afrika baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 30, lakini pia tumeweza kufuzu katika fainali za CHAN baada ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo hamasa yetu na umoja wetu na support yetu ambayo Tanzania tumetoka tukitoa kwa timu ya taifa ndio imekuwa chachu ya mafanikio haya ambayo tumekuwa tukiyapata. Kwa hiyo tuendeleze pale ambako tumeishia. Kwa hiyo twenzetu tena AFCON 2021, tuunge mkono timu yetu ya taifa na tuwasupport ili tuweze kwenda tena katika fainali ambazo zitafanyika Kamerun. Sisi tunaamini inawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni kuungana na kuwa na umoja katika hili. Asanteni.
Kwa sababu mwisho wa siku na wenyewe wanapaswa kujitolea. Sisi tunanunua nini wanasema hizi video zao hizi ambayo kwa maana ya Yes, tunanunua.
Nataka returns.
Kwa hiyo kama sisi tunanunua, maana yake na wenyewe wanapaswa kurudisha kwenye jamii. Na moja ya sehemu ya kurudisha, anaweza akaja Harmonize tu pale akapiga pale nyimbo moja tu, wimbo mmoja National Stadium, ikawa ni kitu kikubwa. Wakati tunangojea kumshughulikia Equatorial Guinea, wakati huo tunapata burudani ya wanamuziki wetu ambao ni maarufu. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni two ways. Mtu akishamuona pale anachangia, kesho na kesho kutwa ataenda kununua albamu yake. Kwa hiyo ni jambo kubwa, wanisikilize vijana wetu hawa na aji wengine uko nao karibu, hebu waambie wa vijana ni wakati wao kutunga mkono. Mwisho, kwa sababu sitaki kurudia ambayo yameongelewa na wenzangu wote, ni viingilio. Kiingilio kama kawaida, sisi TFF tunachojali ni kuhakikisha kwamba tunapata washabiki wengi, ndio kitu kikubwa kwa ajili ya kusapoti vijana. Kwa hiyo kiingilio ni viingilio viwili tu. Shilingi 3,000 kwa maana ya mzunguko na shilingi 5,000 kwa maana ya VIPB. VIPA waandishi wa habari ni mashahidi, tulikaa mpaka na walili. Wakati mwingine pale waandishi tunataka wawe na sehemu yao ambao hawawezi kupata bugza. Kwa hiyo kwa mechi hii VIPA tumesema haitauzwa, kuhakikisha kwamba waandishi wa habari ambao wanaandika pale wapate nafasi nzuri ya kuandika. Kwa hiyo tuamini kwamba, tuambie wenzetu kwamba kiingilio cha 3,000 na 5,000 ni kiingilio ambacho kwa maana ya ukubwa wa mechi, unapoenda kumuona mchezaji kapteni kama Mbwana Samatta, sijui kiingilio jana ilikuwa ni shilingi ngapi pale Anfield, si ndio?
Dola 90.
Dola 90, Euro 90.
Euro. Pound, sorry, pound.
Pound 90. Yeah. Unaona? Namalizia anasema pound 90, lakini ni kuonyesha jinsi gani ambavyo na sisi tuonyeshe thamani kwamba aina ya kiingilio kilichopo, anakuja Mbwana Samatta na yeye ajisikie kwamba Tanzania tunamuunga mkono. Nilikuwa nasikia jana wakati wanaimba pale wanalitaja jina lake. Kwa hiyo ninatamani siku wakati anaingia pale uwanjani kwenda kupasha, nchi inaweza ikasimama ikaimba. Ni vitu vya kuwatia motisha vijana wetu, hata wale ambao wako bado nyumbani wanapata matamanio ya kwenda kucheza Nje. Lazima tuonyeshe heshima fulani siku hiyo kwamba wakati anaingia kapteni wetu, star wetu, watu wakisimama pale kama alivyosimama Kaligo hapa, wanaimba jina. Mimi sio mzuri kwenye kuimba, lakini tunaweza tukafanya nyimbo moja pale ambayo ikamsisimua yeye, lakini vile vile ikachagiza akawa na deni kubwa la kutulipa kwa ajili ya mechi hizi mbili ya Equatorial Guinea na Libya.
Habari ya asubuhi jamani. Bado asubuhi, bado asubuhi. Kwanza niwashukuru, nishukuru TFF, nishukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya hamasa, niwashukuru wenzangu wa kamati ya waandishi wa habari, lakini niwashukuru wanahabari wote kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Lakini mshabiki mkuu ambaye ana namna mbili ya kuchagiza. Mshabiki mkuu akisogeza gari lake pale uwanjani, watu wanapitia, alafu wanachukua moja mbili, wakiingia ndani ninapata vibe la hatari. Mshabiki nakushukuru sana. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wanahabari kwa kufika, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya ya kuhamasisha na kuamsha ari kwa Watanzania ili waendelee kusapoti mchezo pendwa wa mpira wa miguu. Lakini kabla sijaendelea, napenda nitoe pongezi za dhati kwa kapteni wetu, nahodha wetu wa timu ya taifa, kijana wetu, mdogo wetu, mwanetu Mbwana Ali Samatta, kwa jana kuipeperusha na kuipaisha sana Tanzania katika sekta hii ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kufunga goli safi sana ambalo lilisifiwa na watangazaji na watu wote waliokuwepo uwanjani, na jukwaa lilisimama, na hata mpira ulipokwisha watu na kamera zote zilikuwa zinamulika yeye. Kwa kweli ametupa heshima kubwa sana, hatuna cha kumlipa zaidi ya kumshukuru na kumtaja kila mara, ili moja, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, lakini na yeye aone kwamba kweli tunampa sapoti aweze kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya nchi yetu. Yaani mimi nadhani nisimame nimpigie Mbwana Samatta saluti ya Samatta. Baada ya kusema hayo, pia niwashukuru wachezaji wengine wa timu ya taifa ambao wanaendelea kufanya vizuri. Tumemwona Bwana Msuva naye siku mbili tatu zilizopita funga magoli mazuri mawili ya kuipa ushindi timu yake kule Morocco, na wengine wote ambao wanafanya vizuri tunawashukuru sana na tunawapongeza, waendelee hivi. Mimi kazi yangu ni hamasa. Tunajipanga vizuri sana kuingia uwanjani na kushangilia. Si kushangilia kwa sababu imepigwa chenga au kushangilia kwa sababu imefungwa goli. Siku zote nimekuwa nikilirudia hili. Tunashangilia mwanzo mwisho. Imekuja slogan nzuri sana, twenzetu tena. Hatuwezi kuweka slogan mbili ya mashabiki na ya waandishi wa habari, yani hii ni slogan ya ujumla. Slogan nzuri sana, nimeipenda. Twenzetu tena. Maana ya tena ni kwamba tulishakwenda na tumezoea. Sasa hivi Tanzania ikikosekana ndio inakuwa ajabu, hivi hampo. Sio tunaonekana ajabu tukiwepo. Ah, je, mmeingiaje? Hapana. Sasa hivi tushazoea. Kwa hiyo twenzetu tena, tusikose AFCON ya 2021. Kwa hiyo kampeni inaanza dhidi ya Equatorial Guinea. Inahitajika tena support yenu waandishi wa habari. Nyie nimekuwa nikiwaambieni siku zote ni kiungo muhimu sana katika mpira. Jitahidini sana, endeleeni sana kuwachagiza Watanzania waje uwanjani kwa wingi. Naamini viingilio bado vitakuwa rafiki. TFF imekuwa ikijali sana swala la viingilio, kwa hiyo bado inatakiwa hamasa. Sisi wenyewe tunafanya mipango ya kuingia barabarani kabla ya mechi, kuendelea kuhamasisha. Kwenye magari yale ambayo tutayatumia sisi kufanya hamasa, kutakuwa na ticket zinauzwa pale ili kuepuka msongamano wa dakika za mwisho. Watanzania wajae, tuisapoti timu yetu, tuanze Equatorial Guinea tupige, tuende tukapige na Walibya, tunaenda kuchezea Tunisia. Na nadhani mnajua kwamba siku hizi Taifa Stars haina ugenini wala nyumbani. Usijiaminishe kwamba tunachezea ugenini, Taifa Stars inakufanya chochote. Wa Sudani mpaka leo hawaamini. Wameshinda hapa, alafu ya mambo yakaenda kubadilika kule, alafu sio kwa dhuluma, wanapigwa mpira uliokuwa clean. Kwa hiyo tuanze hapa, tumalize kazi, tuende ugenini tukapige, tuondoke. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho huwa nakiomba mara nyingi.
Siku ambayo tunacheza mechi, ambaye hatafanikiwa kuja uwanjani na labda mtu yuko mbali, yuko mikoani, naomba waandishi wa habari, himizeni siku ile nchi nzima, watu wote, kuanzia Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli avae jezi ya timu ya taifa kuonyesha sapoti yake kwa timu ya taifa popote alipo. Tuanzie Mheshimiwa Rais wetu, makamu wa rais na viongozi wote na wananchi wote kwa ujumla. Umeshindwa kufika uwanjani, onyesha sapoti yako, hata kama mgonjwa hospitali uko kitandani, vaa jezi ya timu ya taifa, inaweza ikakuletea unafuu. Unaweza kupona hata ugonjwa kwa sababu ya kuivaa jezi hiyo. Kwa hiyo tuhamasishane ili tuweze kuisapoti kwa kila namna. Lakini mkuwakumbushe watu wa taasisi, mashirika na watu hata binafsi, inapowezekana. Haji aliifanya mara ya mwisho, alitoa tiketi akasema naye akapeleka mtaani kwao, sio anataka udiwani kule, lakini all in all alichofanya ni kizuri, kwa sababu alinunua tiketi akaenda akawapa watu ambao hawana uwezo. Hamasisheni au hata vyombo vyenu vya habari ikiwezekana wanunue tiketi zile, tuwafikie watu ambao hawana uwezo, wazichukue tiketi waweze kuja uwanjani, kwa sababu inawezekana hata kiingilio kikawa kidogo vipi, lakini hicho kidogo kuna mtu hana. Kwa hiyo tukihamasishana namna hiyo, tukijaa kwa wingi wetu, Equatorial Guinea nini? Sudan alikuwa mgumu ndugu yangu, kwa sababu unacheza kwenye uwanja ambao humo humo jukwani inapikwa chai, inapikwa kahawa na jiko la mkaa unawaka, lakini akapigwa na chai yao na mawe yao na machupa yao. Sasa je, hapa nyumbani itakuwaje? Ni lazima afe. Twenzetu AFCON 2021, na washukuruni sana, asanteni sana.
Asante.